Tanzania, Tanzania, Tanzania kina kokota. Mulisemanga basi kuna time itafika Tanzania itaungua, itachomeka na itaisha. Now as we are talking, 15 petrol stations zishachomwa. Kuna bank fulani ambayo ni ya Samia Suluhu Hassan, watu washapora pesa. My guys, there is a lot of chaos in Tanzania than you expect. I expected for peaceful elections in Tanzania. Tukasema Watanzania ni watu wanyonge sana, watu hata hawawezi ua chawa. Sahii wameenda wakaiba gas kwa kampuni ya Samia Suluhu Hassan, wakachoma mabotik. Wacha niwaambie kitu. Celebrities ambao huanga wanaunga mama wa Tanzania mkono, wanaenda wanamwambia, we ni mama taifa, tutakuunga mkono, CCM itaendelea kutawala. Wamekuwa wakifungua mabotik juu ya zile pesa wanalipwa. Unajua sasa mama Samia Suluhu amekuwa akiwalipa, wao wanaendeleza kuifanya pale kwenye ground, wanafungua mabuchari. Kuna mama mmoja anaitwa Shilole. Shilole ni mama ambaye huanga anapika, akafungua hoteli kubwa pale Dar es Salaam, akafungua Arusha na Morogoro. My guys, waandamanaji Gen Z wa Tanzania waliamuka asubuhi na mapema, wakaenda wakaiwasha na wakaiba chakula yote. Hapa Kenya ilikuwanga interesting because sisi zote tulikimbianga tukaenda kukula mchele pale bunge na machapati, nyama nononono. Sasa hawa wanaenda kwa wale wanabiashara wanasema, hey, mumekuwa mkisupport huu dikteta Samia Suluhu Hassan kuanzia Monday hadi Friday hadi mukaenda mkasema tumpigie kura hey, na mumekuwa mkilipwa. You are sure? Tunaingia kwa hoteli zenu, tunakula kila kitu, tunachoma na tunatoka kwa vicheko. My guys, huyo ni Shishi Food ashachomewa. Wametoka hapo wakaenda kwa msanii mashuhuri wa Tanzania anajulikana kama Diamond Platnumz. Wakafika kwenye gate la Wasafi Media, wakaona hey, ule ni Diamond ye. Diamond kitu imemsaidia na kuanga na private jet, ameweka familia yake in total. Hiyo private jet inabebanga watu 24, imejazwa watu wa familia yake wa karibu including mamake mzazi, wakapaa juu angani wakakimbia hadi Mombasa. So people of Mombasa, musikubali Diamond kuendelea kujituliza pale. Yeye alienda akasupport madikteta wa ambao wanaharibu hapa jirani kwetu. So sisi huanga hatusupport you dictator. Watu wa Mombasa, you should do the necessary as early as now. My guys, hatukumalizia hapo. Mambo imekuwa bad. Unasikianga was wasawesesti, was wasawesesti, bad bad baddest. You know? Mimi nisoma kizungu, usinione hivyo. So my guys, wa Tanzania, it is your time. Make them pay. Mmekuwa mkiteswa udikteta, yani hata huwezi ongea vibaya kuhusu serikali. Alafu kuna kitu moja sikuwa nimeelezea. Iwapo unasikia hili kwa mara yako ya kwanza, unaketi hivi chini unajiuliza nini kibaya kilifanyika na Tanzania? What happened in the wrong way? Right now is my time to explain what happened wrong. Wakati mnaenda katika mashindano ya uchaguzi, mnachagua kati ya kiongozi A na kiongozi B. Sasa hapa kwenye uchaguzi wa Tanzania walikuwa wanachagua mtu mmoja, na hukuwa unakubaliwa kuchagua mtu zaidi ya moja. Either uchague Samia Suluhu Hassan ama Suluhu Hassan Samia. So my guys, hata wewe niambia tu in your right mindset, kati ya Samia Suluhu na Suluhu Samia si ni mtu mmoja? It's the same person.
Huyu mama alikuwa anawaambia muende mchague uchaguzi, muamke asubuhi na mpega, munipigie kura, munipigie, imagine munipigie kura. So wewe unaenda uchaguzi ya mtu mmoja. Can you be able to do that? Sasa Tanzania saa hii, my guy, wacha niwaambie. Hivyo ndivyo ilikuwa. Alafu Samia Suluhu Hassan anataka atangazwe kama mshindi wa kuchukua president wa Tanzania. It is not going to happen. Another trick nataka niwaambie hapa yenye imechezwa. Tanzania, it is made of two nations. It is made of Tanganyika, the mainland, and Zanzibar, the island. It is made of two regions. There is Tanganyika and there is Zanzibar. Ukichukua Tanganyika uunganishe na Zanzibar inakuwa Tanzania. Umeshika hapo? Mshaelewa? Sasa they made some laws, wakasema wakati vice president anatoka kwenye Zanzibar, president lazima atoke wapi? Tanganyika, the mainland. So my guys, right now the vice president anaitwa Ali Hassan Mwinyi, amechaguliwa kama president wa Zanzibar. So my guys, unajiuliza Samia Suluhu ametoka wapi? Ametoka yeye pia Zanzibar. So how comes Zanzibar itoe president na vice president, which is against the law of Tanzania? My guys, that is the number one reason Tanzania inawaka moto. Mupende musipende, hapa wametambarizwa. My guys, ukisikia zinachomeka ni kote kunachomeka, sio point moja ati unaenda Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Kikopey, kote ati kote kunachomeka, ni kuwaka na kuwakana. Yaani huko moto inarerebuka hivi, unatokea hivi kwa road, barabara, unajiambia hao wanajua maandamano ama kwani walitembeaga Sonori wakaona venye wanajua kuandamana? Kwa nini Tanzania leo maandamano imekuwa makubwa hivi? That is their problem. Na basi unajiuliza kwa nini Wakenya wanasupport maandamano pale Tanzania, kwa nini? I'm going to give you a simple answer. Last year, Tanzania Parliament came out wakasema Gen Z ni vidude vya ushenzi. Wakatudiscuss siku ngapi? Mbili. Wakasema sisi wakosa adabu sijui nini. Sisi tukahack mitandao ya Tanzania, tukaweka pale viroboto, alafu tukaziambia hivi vidude ni vya kutoka Tanzania. Sasa sisi tukaenda tukachora Mama Samia Suluhu Hassan akakaa kaa nguruwe, ingine kaa mbwa mwitu, ingine kama crocodile, ingine kama wathogo. Can you imagine president mzima anageuzwa anakuwa wathogo? Hey, wathogo in front of everything. Yani akageuzwa akakuwa wathogo. Hiyo hata mimi iliweza kunishtua. Hata kama tunasemanga hatunanga huruma woye, at this particular moment I think tulikuwa tumepoteza kila kitu. My guys, right now hatuwezi kubali tutusiwa na Watanzania, na ule mama alikuwa na tutusi sisi wa Kenya. Ati ni alikuwa kwa uchaguzi tumsupport na ni dictator. Hatuwezi. Ndio maana saa hii unaona Wakenya hawako neutral, wanaambia Gen Z viva viva. Alafu kuna kitu ambao mumesahau nyinyi wote. Wakenya kuna ambao wameenda huko Tanzania kuturepresent kwenye maandamano, because sasa mambo yanaenda kuwa mabaya. Woishe, gojea part 2 of this particular video. See you, subscribe.